Za mchezo zimetamatika. Mbosso, mchezo umeutazama vipi kwa jicho la tatu kabisa?
Mchezo ulikuwa mzuri na ulikuwa mgumu kwa sababu tumekutana na timu nzuri. KMC ni timu nzuri sana. Tumekutana nao, wamejipanga, wamefanya walivyofanya, lakini sisi ni kama vile ile nyimbo ya Kapteni John Komba anakuambia tumejipanga mwaka huu wataisoma, ndio hicho kilichofanyika hapa. Yeah.
Unaposema kwamba KMC ni timu nzuri na wakati wewe tangu unakutana naye unampiga na imani katika tangu ameanzisha KMC umemkadraw mara moja. Inakuwaje leo unasema kwako ni timu nzuri?
Mpaka unakuja kucheza na Yanga tayari wewe umejipanga na unajua kabisa kwamba timu yako nzuri.
Basi ameshapanda daraja tu.
Basi tayari ni timu nzuri. Mimi naamini kabisa KMC ni timu nzuri na wanastahili kuitwa timu nzuri. Sio timu kubwa lakini wanastahili kuitwa timu nzuri. Ni timu ambayo ina upinzani, ina ubishi kidogo, ina ushindani na uwezo wa kukuletea. Mkubwa unaweza ukijichanganya tu kinaweza kikakuta kitu. Kwa hiyo KMC ni timu nzuri. Sisi tumemalizana na KMC, lakini pia tunawaangalia wenzetu wanaenda kucheza na Vipers. Wakitoka kucheza na Vipers wanaenda Mbarali Mbeya. Wakitoka kucheza kule na Mbarali wale na nani IF ambao walitupiga sisi ndio walituharibia unbeaten.
Ambao waliwafunga nyie.
Sasa ukishaona mtu anakuharibia unbeaten, anaifunga timu kubwa, anaharibu unbeaten, basi ujue mtu huyo naye sio mdogo, huyo ni mtu mkubwa. Kwa hiyo IF ni timu nzuri, ni timu kubwa sana. Kwa hiyo naweza nikathubutu kusema kwamba Simba anaenda Mbarali, wajipange. Tunaanzia kwenye mechi ya Uganda na Vipers. Vipers ni wazuri zaidi. Kama waliweza kutufunga sisi kwenye sherehe yetu hapa, ina maana ndio wangeweza kutuacha sisi. Lakini kwenye sherehe yetu wakatuharibia shughuli. Wanaenda kukutana nao wale mabwana wanahitaji chao kwenye uwanja wa Museveni. Barazani kwa Museveni. Unategemea kitu gani brother? Kwa hiyo wakitoka pale wanakuja Mbarali. Ukishafika Mbarali labda waende na helicopter, lakini kama watapita kwenye lile daraja lile la Mbarali pale, Simba hatoki. Na hivi tayari wana mapungufu yao. Washaanza kugombana sasa hivi, hawamtaki Mangungu. Hawamtaki Mangungu, sijui hawamtaki nani. Washaanza ugomvi wao. Unategemea watu watabaki salama? Hali mbaya brother.
Mboto, ushindi dhidi ya TP Mazembe, wewe kama shabiki wa Young Africans umekupa nguvu kiasi gani?
Umenipa nguvu kwa sababu mpaka sasa unajua unapoenda kucheza na timu ambayo imeenda kucheza na Inter Milan.
Finali.
Ukizungumzia Inter Milan, finali ya klabu bingwa dunia, sisi tumeenda kucheza nao. Mimi nashangaa mpaka leo CAF hawajatoa tamko. Mimi nashangaa mpaka leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatoa tamko. Inatakiwa litolewe tamko kwamba tunatakiwa tupate mapumziko hata ya wiki mbili. Sisi kwenye nchi tunatakiwa tupate mapumziko ya wiki mbili. Lakini vile vile kama tunatakiwa tupate mapumziko ya wiki mbili, CAF wanatakiwa watupandishe, tusogee kwenye lenki zile za CAF kwanza, kwa sababu kumfunga TP Mazembe, Letupu Isala Mazembe sio kitu kidogo brother. Mazembe ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi nina furaha leo hapa, sauti yangu ndio inatoka toka kwa mbali, lakini shabiki wa Yanga utakayemkuta kwamba sauti yake haikukauka juzi sio shabiki mzuri wa Yanga, ana chembe chembe hizo za nani.
Umezungumzia mtani wako, tunafahamu kwamba kwenye kundi lao yeye ni wa kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi yoyote. Binafsi unamuonaje kwenye kundi lake? Ipo uwezekano wa kutusua kweli?
Kolo hawezi kutoboa. Kolo ni ngumu sana kutoboa kwa sababu mpaka sasa kwanza wana jezi zilikuwa zinatakiwa zije. Nikiwauliza hapa Kolo, eh bwana, jezi zije zisije? Njoo basi kwanza, njoo mara moja, nakuomba mara moja tu.
Njoo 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 mjibu, njoo mjibu, njoo mjibu.
Nakuomba. Huyu ndugu yangu sana. Ndugu yangu. Mshikie bwana.
Ulikuwa unamuuliza?
Jezi kulikuwa na mpango wa zije hapa nchini. Lakini kutokana na matokeo haya ambayo mnayo, jezi zije zisije? Namsemea zisije.
Zije Mboto. Mboto jezi zije. Unajua sisi bana tuna changamoto. Jezi zije kwa sababu Simba
Zije tu alafu mtovaa.
hatutavaa wewe vipi?
Sasa mbona wanawakosea?
Jezi sawa tukosea lakini tutakaa sawa. Unajua mpira ulivyo, mpira una kipindi cha mpito. Umeona Barcelona inavyohangaika. Imehangaika inaanza kurudi. Madrid ilifanya vizuri, sasa hivi Madrid inahangaika. Simba imefanya vizuri miaka 4, huyu alikuwa haonekani. Alikuwa anakataa interview, ni rafiki yangu sana. Miaka 4 nilikuwa namfuata kwake, namwamsha, namleta uwanjani, namrudisha. Alikuwa na stress sana. Leo hii Mboto wanaongea kwa sababu wana quality, wanafanya vizuri, wako pamoja. Na Mungu aendelee kuwapambania. Simba ni mnyama ambaye kagusa.